Ai, wanasema kwamba uchumi wa Ujerumani ulikuwa uchumi bora na ulikuwa uchumi mzuri kabisa kipindi cha mwanamama Angela Merkel. Kipindi mwanamama Angela Merkel, mmoja wa makansela wa Ujerumani ambao waliongoza Ujerumani kwa muda mrefu zaidi katika historia ya taifa hilo, basi ndio kipindi pekee ambacho uchumi wao ulikuwa na Ujerumani ilifanya vizuri zaidi kipindi cha mwanamama cha Angela Merkel, ukiachilia mbali miaka ya nyuma kidogo hapo, miaka hiyo kidogo, Adolf Hitler ndo mtu wa kwanza aliyeijenga Ujerumani ya leo. Adolf Hitler ndo mtu wa kwanza aliyeijenga Ujerumani ya, lakini kipindi cha Angela Merkel ndo wanasema kwamba ndo kipindi pekee ambacho Ujerumani ilipata nafuu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kipindi hicho wanasema Angela Merkel ndo kiongozi pekee katika historia ya Ujerumani, kiongozi pekee ambaye alikuwa amejenga uhusiano mzuri sana. Ndugu yangu Lucas Luis ananiambia kwamba Angela Merkel ni kama vile alikuwa ni mwanamama, kama vile alikuwa ni kibaraka hivi wa Urusi. Na pia Mali Hoja anasema kwamba Angela Merkel alikuwa pia ni kama kibaraka wa Urusi, kwa kwamba Urusi alikuwa na uhusiano mzuri sana na Ujerumani kipindi chake, na kipindi cha Angela Merkel ndio kipindi pekee ambacho Urusi alikuwa amefungua biashara nyingi sana nchini Ujerumani, na ndio kipindi pia ambacho Ujerumani alikuwa amesaini amefanya biashara kubwa sana na Urusi kipindi hicho. Lakini baada ya hapo, nakumbuka pia Angela Merkel ndio kiongozi pekee ambaye alimzuia kipindi ndio mwenyekiti, ndio kiongozi wa Umoja wa Ulaya, EU, umoja wa manyang'au, umoja ambao ulianzishwa mwaka 1956 mpaka 58. Kipindi hicho Angela Merkel ndio kiongozi. Itakumbukwa pia Ukraine aliwahi kuomba kujiunga, aliwahi kuomba kuingia katika Umoja wa Ulaya mwaka 2008. Kwa kumbe huyu bwana hii chokochoko za kuomba kujiunga hakuanza jana, alianza kuziomba mwaka 2008 ili ajiunge katika Umoja wa Ulaya. Lakini kwa sababu kipindi hicho aliyekuwa anaongoza, aliyekuwa kiongozi wa Umoja wa Ulaya alikuwa ni Mjerumani, alikuwa ni Angela Merkel, kiongozi makini ambaye alijua madhara ya kumruhusu yule nyang'au ya Myahudi wa michongo kujiunga na Umoja wa Ulaya. Alijua madhara yake ni nini. Kwa hiyo alichokifanya ni kwamba aligoma kumpa hiyo nafasi. Aligoma kumpa nafasi na alimgomea kamwe kwamba Ukraine hawezi kujiunga na Umoja wa Ulaya, alimzuia. Kwa kumbe huenda vita hivi ambavyo vinaendelea leo kati ya Urusi na Ukraine, kati ya Urusi na Marekani, kati ya Urusi na Umoja wa Ulaya, kumbe vita hivi vingeanza muda mrefu, lakini kwa sababu ya uhusiano mzuri kati ya Ujerumani na Urusi, basi Angela Merkel alizuia yule mwanamama yule nani Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya. Kwa anasema Angela Merkel ndio kiongozi pekee ambaye aliipenda Ulaya, aliifavor Ulaya, alifanya biashara kubwa kubwa aliipenda Urusi, aliifavor Urusi na alifanya biashara kubwa kubwa na Urusi kipindi chake, kwa kipindi cha miaka 15. Na kwa kipindi cha miaka 15 ya Angela Merkel ndio kipindi pekee ambacho Urusi pia alifanya vizuri na alisimama mno kwa sababu ya uhusiano mzuri na Ujerumani. Sasa imekula kwao. Sasa mambo yamebadilika. Wanasema watu kwamba changes are inevitable in any society. Changes are inevitable in any society. Kwa sasa hivi amekuja kiongozi, amekuja Farao asiyemtambua Yusufu. Amekuja Farao nchini, amekuja Farao asiyemtambua Yusufu. Sasa kiongozi huyu Scholz, huyu shule huyu wa leo wa Ujerumani amfahamu vizuri nani Urusi. Hakujua kama kumbe maisha ya Ujerumani yameshikiliwa na Urusi. Kumbe maisha ya Ujerumani yameshikiliwa na sio tu Ujerumani, kumbe maisha ya Ulaya yameshikiliwa na Urusi. Kwa sababu Urusi amekuwa akitoa chakula nafuu Ujerumani. Amekuwa akitoa mafuta ya bei nafuu Ujerumani. Amekuwa akitoa gesi ya bei nafuu Ujerumani. Amekuwa akitoa mbolea ya bei nafuu Ujerumani. Amekuwa akitoa kila kitu. Ogopa pia alikuwa alijenga mpaka bomba, amejenga mpaka bomba Nord Stream kutoka Moscow limekuja mpaka Ujerumani, bomba la gesi. Lakini bado choko choko mchokonoe pweza, wakajichanganya kwa kufuata mkumbo, yani wamerogwa. Ujerumani wamerogwa, wameingizwa mkenge na Marekani. Umefuata mkumbo. Sasa hivi huduma zote zimepigwa marufuku. Umeme umepigwa marufuku. Umeme kule ni wa mgao nchini Ujerumani. Marekani si yupo awasaidie ndugu zake. Marekani yupo aende akawasaidie ndugu zake Ujerumani. Anawaangalia tu. Gesi imepigwa pini, mgao umepungua mno gesi.
Na gesi ndio kila kitu, ndio maisha. Marekani si upo naye aende akawasaidia ndugu zake Ujerumani, awape gesi. Taifa kubwa Marekani lenye nguvu duniani. Kwa sababu Ujerumani amenunua ugomvi usiomuhusu kama nilivyosema jana. Ujerumani kaingizwa mkenge. Ujerumani wanasema ameingia choo cha kike, amenunua ugomvi usiomuhusu. Sasa angalia kilichotokea. Hali imekuwa mbaya, giza, kuna mgao wa gesi, kuna mgao wa umeme nchini Ujerumani. Viwanda vinakufa, uchumi unayumba, GDP inaanguka. Na kumbuka Ujerumani ni taifa kubwa lenye GDP ya trilioni 4 dola za Kimarekani. Sasa itakuwaje? Watafanyaje? Wataishije? Ifikapo 2023 watakuwa wameisoma namba tena zingine za Kirumi. Sasa angalia upande wa Marekani pia, ambao ni taifa kubwa. Maana Roma, Marekani ndio Marekani taifa kubwa lenye nguvu duniani. Na ni kubwa kweli. Wana kila kitu, lakini wanasema Roma was not built in a single day. Na Roma hiyo hiyo haikuanguka kwa siku moja. Kama Roma haikujengwa siku moja, Roma pia haikuanguka kwa siku moja. Lakini dalili za Marekani kuyumba sasa kiuchumi, kudorora kiuchumi ndio hizi hapa sasa hivi. Angalia GDP ya Marekani imesha fall kwa asilimia 0.6 mpaka 0.9 na inazidi kuanguka. Angalia sasa hivi uzalishaji Marekani umepungua. Angalia chakula kimepungua. Angalia baadhi ya wafanyakazi, baadhi ya watu wameanza kupoteza kazi nchini Marekani. Angalia purchasing power imepungua. Angalia dola ya Marekani imeshuka thamani. Angalia inflation imepanda kwa kipindi kwa asilimia 6.7 mpaka asilimia 8 imepanda nchini Marekani. Inflation imekuwa kubwa, mfumuko wa bei unaikumba Marekani. Angalia jinsi watu wanavyoteseka, magumu, maisha yamekuwa magumu nchini Marekani. Maana maskini wataongezeka, sio tu Marekani. Marekani, Ulaya nzima maskini wataongezeka, na hata Afrika pia hali itakuwa ngumu, lakini afadhali sisi hapa tuko vitani, ila pia inatuhusu sababu kuanguka kwa Marekani, kuyumba kwa Marekani ni kuyumba kwa dunia. Roma ilipoanguka mataifa mengi sana yalianguka. Roma ilipo fall mambo mengi sana hayakuwa sawa. Hasa Marekani anaposhuka kiuchumi, na wanasema ifikapo 2023 Marekani atakuwa yupo kwenye recession. Ifikapo 2023 Marekani atakuwa yupo kwenye recession, kwa kwamba atakuwa yupo kwenye downtown, uchumi utakuwa yupo kwenye slumping and declining of the US economy ifikapo elfu mbili na ngapi na 23, kwa sababu kumbuka Marekani huyu huyu ndo alikuwa anaagiza mapipa kila mwezi, anaagiza mapipa ya mafuta 600,000 ya bei nafuu, bei nafuu kutoka Urusi. Huyu huyu Marekani huyu ndo mnunuaji mkubwa wa madini ya uranium kutoka Marekani, kutoka Urusi. Marekani huyu huyu ndo mnunuaji mkubwa wa mbolea kutoka Urusi. Marekani huyu huyu ndo mnunuaji mkubwa wa chakula, maana Marekani hana chakula sasa hivi. Hana chakula sasa hivi Marekani, hana chakula, hakuna chakula Marekani sasa hivi. Wako huko Marekani watakusimulia hali ni mbaya, maisha yamekuwa magumu, bidhaa zimepanda bei, kitu ambacho hawajawahi kukizoea kwa kipindi cha miaka isiyopungua 60 mpaka 70 iliyopita. Kwamba Wamarekani walioishi miaka 980 waliishi maisha mazuri mno, maisha mazuri mno. Wamarekani wanaoishi leo hii wana changamoto nyingi, ugumu wa maisha, wana kiongozi ambaye hakubaliki kwa asilimia 88, kiongozi ambaye hakubaliki kwa asilimia karibia 88, hakubaliki kabisa. Watu hawamtaki sababu hawaoni kabisa kama Joe Biden anaweza akaongoza Marekani. Wanasema we are in the wrong track, wazungu, we are in the wrong track, kwamba tupo katika safari ambayo, katika basi ambalo hatujui linaelekea wapi. Kwa Marekani sasa hivi hawajui wanaelekea wapi, wanapambana. Hasa Marekani huyu ambaye leo uchumi ni mkubwa, ndio aende sasa akamsaidie ndugu yake kule Mjerumani. Kwa Ujerumani hali ni mbaya mno. Upande wa pili kule Zelensky yupo anapiga picha hospitalini. Zelensky yupo anatembelea wagonjwa, anapiga nao picha, anaongea na nini. Na Zelensky amesema kwamba piga wagaragaza, atapambana mpaka mwisho. Lakini anapata wapi msaada Marekani? So mfadhili mkubwa wa vita, mfadhili mkubwa wa vita alikuwa Marekani, na mpaka sasa hivi ndio mfadhili mkubwa Marekani.
Sikio limeponza kichwa, sikio limeponza kichwa. Isipokula kwetu basi nakula na kwao pia.
Mfadhili mkubwa wa vita ndugu zangu, kama nilivyosema siku zote, Ufaransa, Uingereza na Ujerumani.
Makosa uliofanya makubwa ni kununua ugomvi, kuingilia ugomvi ambao hauwahusu moja kwa moja.
Lakini Ujerumani sasa ndio hiyo, muona hali ilivyokuwa mbaya kwa Ujerumani, wanatafutana, wanafanyaje?
Wewe vita vya Ukraine na Urusi, Mjerumani vinamhusu nini?
Ma Patrice Emile Lumumba, no, Patrice Otieno Lumumba, mwanasheria huyu Mkenya, anasema kwamba wazungu wanakuja tena, kwamba white people are coming back, they are coming back in Africa.
Vinamhusu na wao kwa sababu tu wa Marekani wao wako. Yani siku zote leo hii Ujerumani ndio taifa kubwa. Ndio taifa kubwa yenye nguvu Ulaya. Ndio taifa kubwa yenye nguvu duniani. Ndio taifa kubwa ambayo linazalisha magari mengi Ujerumani.
Wanakuja tena wazungu, wanakuja tena. Sababu gani?
Tunaitegemea Ujerumani katika mambo mengi sana.
Uchumi wao unapo mara nyingi sana, mara nyingi sana.
Lakini hali sasa hivi imebadilika kwa sababu wamenunua ugomvi ambao sio wao kwa kufuatafuata Kwa kumfuatafuata Marekani.
Vita vya kwanza vya dunia, uchumi ulivyoyumba Ulaya, walikuja Afrika. Vita vya pili vya dunia, uchumi ulipoyumba Ulaya, wakaja Afrika.
Sasa Marekani amewaponza, sikio limeponza kichwa, sikio limeponza nini?
Sasa hivi vita uchumi wao umeyumba, watakuja Afrika.
Kichwa. Hali imekuwa mbaya.
Sehemu pekee ya wazungu kukimbilia ni Afrika.
Ugomvi wako wewe na majirani zako, ugomvi wako wewe na majirani zako usiwahamishie wapita njia.
Sehemu pekee ya wazungu kukimbilia ni Afrika, wala sehemu nyingine, kwa sababu ninavyoongea walimchokoza Urusi na walionywa.
Ujerumani kajitoa kimasomaso kwenda kumwekea vikwazo Urusi.
Pengine hawakujua madhara, hawakujua. Si unajua wao, wanajua wao ndo mabwana wa hii dunia, vilanja wa hii dunia ndo mabwana, yani watu wazito.
Angetakiwa awe katikati hapo, awe msuluhishi. Yeye kawa Mjerumani kawa ndo mchochezi mkubwa, mchochezi mkubwa, mfadhili mkubwa wa vita vya Ukraine na Urusi ni Mjerumani.
Uchumi wanao wao, teknolojia wanayo wao, kila kitu wanacho wao, ndo mabwana, yani ndo controllers of this planet, yani wao ndo kila kitu.
Wakati huo huo Mjerumani anamtegemea Urusi.
Sasa walijisahau kwamba, na walijua kwamba kumbe walijua kwamba Urusi kitu gani?
Mjerumani anamtegemea Urusi katika, Mjerumani anategemea gesi kutoka Urusi.
Urusi kanchi kadogo tu,
Mjerumani huyu anategemea chakula kutoka Urusi.
Urusi ni kanchi, wakadanganyana kuiwekea vikwazo Urusi.
Mjerumani huyu anategemea mafuta kutoka Urusi.
Sasa vikwazo hivyo
Mjerumani huyu anategemea mbolea kutoka Urusi.
vimewarudia wenyewe, na kuna wengine wamenunua ugonjwa, wamenunua ugonjwa ambao sio wao, wamelivaa lidubwana, wamelivaa lidude ambalo walikuwa aliwahusu.
Mjerumani huyu anategemea madini kutoka Urusi. Mjerumani huyu soko lake kubwa liko Urusi. Sikio limeponza kichwa. Leo hii kuna mgao eti kwetu kuna mgao wa maji Ujerumani.
Sasa Urusi ni mastermind, engineer, controller, mtakatifu, mbabe wa kivita huyu ambaye kumbe nawafahamu.
Leo hii eti kuna mgao wa mafuta Ujerumani. Leo hii eti kuna mgao wa gesi Ujerumani.
Kumbuka Putin sio wa leo.
Leo hii ni aibu. Ni aibu.
Putin sio wa leo.
Ni aibu wanazengo, ni aibu Wakurungwa.
Na sio kwamba wa leo, anajitambua, anajielewa, na wanajua maadui zake, na waliwaonya, jamani, kuweni makini.
Mpoki wewe uko upande wa unataka uwe na balance story.
Sasa vikwazo vimewarudia wao wenyewe, kitajuta kizazi, kitajuta kizazi.
Ndio hivi ninavyokuambia. Hivi ndivyo ninavyokuchambulia. Ndivyo mambo yanavyoenda.
Katika watu ambao wenye umri huu ambao wamemshuhudia Putin, ambao wanaishi Ujerumani, ambao wanaishi nchini Marekani, watasimulia wao ni mashuhuda kwa kile ambacho kinaendelea, sababu walimdharau.
Serikali inaposhindwa kufuata majukumu yake, serikali inaposhindwa kutimiza majukumu yake kwa wakati, serikali hiyo hugeuka kuwa kikundi cha wahuni, kikundi cha walanguzi, kikundi cha manyang'au.
Na upande wa pili, kila kitu kinaenda mashariki.
Nilisema mwanzo kwamba vita hivi vitaondoka na watu. Vita hivi vitaondoka.
Amesema ndugu yangu nani wanaitwa mtaalamu mchambuzi wa masuala ya mashariki huyu mtaalamu Lucas Lewis jana ameniambia kwamba sasa hivi kila kitu kinaenda west, kinaenda east.
Nilisema mwanzoni kabisa. Mwanzoni kabisa mwezi wa tatu niliandika makala kwamba vita hivi vitaondoka na watu. Tumeshuhudia huko Uingereza Boris Johnson ama Boris Johnson ameshakubali matokeo.
Maana tumezoea wa magharibi, wa magharibi, sasa hivi sio wa magharibi tena, kila kitu kinaelekea west.
Hawezi wasema kelele za chura hazimtishi tembo kunywa maji kisimani.
Alikuwa ananiambia kwamba mambo yamekuwa sio yale tena, mambo yamebadilika tofauti na miaka hiyo.
Tumeshuhudia huko Italy, waziri mkuu huko Italy ameshabwaga manyanga, hali mbaya.
Kasulu ya leo ni tofauti na Kasulu wa zamani. Kasulu leo imebadilika sana sana. Kuna nguvu kubwa mbili zinashindana, nguvu kubwa mbili, wa mashariki na wa magharibi.
Tumeshuhudia huko Sri Lanka kina Gotabaya. Hatujawahi kuona maandamano yakiendelea ovyo ovyo. Gotabaya ameachia manyanga.
Nguvu kubwa mbili zinashindana sasa hivi. Kila kitu ukiangalia ni Urusi, ukiangalia ni Irani, ukiangalia ni China, kila kitu.
Tumeshuhudia maeneo mengine mengi, hali imekuwa ni mbaya mno, mambo hayaendi, uchumi umeyumba, chakula hakuna, uhaba wa usalama, yani hali imekuwa ni mbaya.
Sasa mambo yanabadilika. Tunatoka sasa magharibi tunaenda mashariki, macho yetu yote yanaenda mashariki, kwa maana kwamba China, kwa maana kwamba Urusi, kwa maana kwamba India.
Sasa Mwakilembe ndugu yangu na wana IBM wote, channel nilisema kwamba vita vina tabia kuondoka na watu. Sasa Ujerumani ya leo imekwama. Kama Ujerumani imekwama, nafikiri hali itakuwaje Ufaransa?
Mashariki, angalia uchumi umehamia mashariki,
Kama Ujerumani imekwama, utafikiri hali itakuwaje Austria?
uchumi umehamia mashariki. Ukiangalia taifa kubwa yenye uchumi mkubwa sasa hivi duniani ni China, japo naye ana shida zake ndogo ndogo.
Kama Ujerumani imekwama, hali itakuwaje Lithuania, Bosnia huko? Achana na Bosnia, Lithuania, Herzegovina, Poland, Ukraine, Uingereza.
Haya, mambo ya kijeshi yamehamia mashariki, military power imehamia mashariki, anasema Lucas Lewis kwamba kila kitu kimeenda China na jeshi kubwa, Urusi ya jeshi kubwa, India ya jeshi kubwa, mashariki.
Kama hali ni mbaya Ujerumani, kama Ujerumani ni mbaya, vipi mataifa mengine barani Ulaya? Kama Ujerumani wanalala giza, kama Ujerumani kuna mgao wanaambiwa wasichemshe maji, wasitumie gesi vibaya, wanaambiwa wasichemshe makande, wanaambiwa Ujerumani ya kwamba waangalie sana wasije wakatumia wakachemsha maharage kutumia gesi.
Soko la dunia limehamia mashariki. Angalia duniani sasa hivi, angalia soko la dunia, si upo hapo? Oh, mwana Mpoki unachambua una udaku mwingi udaku. Sasa angalia soko la dunia limehamia mashariki. Soko la dunia tunazungumzia India yuko sokoni sasa hivi, China yuko sokoni, Urusi naye yuko sokoni sasa hivi.
Hali imekuwa ni mbaya. Chokochoko pweza ya walimwengu ya binadamu hautayaweza.
Mataifa mengine kama Iran wako sokoni sasa hivi.
Urusi ndo masterminds. Urusi ndio kiongozi mwenyewe ambaye ameshikilia uhai na maisha ya Ujerumani.
Mapinduzi ya viwanda nyingi, mapinduzi ya viwanda yamehamia mashariki.
Kapiga pini bomba la gesi, kapiga pini kwa sababu Marekani amewaponza wenzake.
Anasema mtaalamu Lucas Lewis, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, siasa mashariki. Viwanda sasa hivi ni China, viwanda sasa hivi ni India, viwanda sasa hivi ni Urusi, viwanda ni huko Iran.
Marekani kaiponza Ulaya, Marekani amewaponza wazungu, Marekani ameingiza wazungu katika mtego, katika hali ambayo ni mbaya zaidi.
Mambo yote yamehamia mashariki. Angalia sasa hivi information
Sasa hali itakuwaje? Watafanyaje?
and innovation nyingi, mapinduzi mengi kutoka kwa sema la teknolojia la information and technology imehamia mashariki.
Bomba limeshafungwa asilimia karibia 65 ya gesi. Urusi amesitisha usambazaji wa gesi kwa asilimia karibia 65, amesitisha.
Nani? China. Nani?
Amesitisha usambazaji wa mafuta, amesitisha usambazaji wa mbolea, amesitisha usambazaji wa chakula, na bado kichapo kinaendelea, bado kipigo kipo pale pale.
India. Nani? Urusi na Iran. Angalia sasa, hili lilikuwa swala la muda tu kwamba sasa hivi sasa Marekani ana Marekani anapambana sasa awasaidie ndugu zake ambao
Vladimir Putin mtakatifu huyu, mbaba wa kivita duniani, anawaonyesha, anawafundisha adabu wazungu, anawafundisha adabu wazungu kwamba wajifunze ya kwamba bosi huwa hanuniwi, huwezi mnunia bosi wako, la sivyo ukubali matokeo.
aliwashawishi waiadhibu Urusi. Unaadhibu Urusi wakati huna kitu ndani. Unaadhibu Urusi mwenye chakula wakati wewe huna chakula. Unajenga bifu na mtu anayekulisha. Ndio maana wanasema Waswahili ya kwamba siku zote, siku zote muheshimu sana mtu anayekupa chakula, muheshimu sana mtu anayekupa chakula.
Sasa hali ndivyo jinsi ilivyo, na Marekani anaendelea kuwaingiza mkenge.
Asanteni sana, asanteni sana.
Sasa Marekani awasaidie ndugu zake, maana Marekani taifa kubwa, taifa kubwa yenye nguvu duniani, ina uchumi mkubwa duniani.
Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwanda.
Sawa, tumekubali. Wana akiba ya chakula, tumekubali, ndio. Oh, Marekani wana akiba ya gesi, tumekubali. Awasaidie sasa ndugu zake. Marekani aingie sasa, aingie mfukoni, aisaidie Ujerumani.